Inadaiwa kuwa baada ya Chacha kutakiwa kufunga alikaidi agizo hilo na kuanza kumshambulia mtendaji, ndipo ilibidi waliokuwa jirani kuingilia na kumkamata mfanyabiashara huyo.
Sasa kidogo tu tunabishana nao hapo, mtendaji akaja. Alipokuja akaniambia nitoke nje, nikamwambia nina kosa gani? Sasa wewe toka nje. Sasa kabla sijatoka ndo akaingia ndani. Akakuwa kunikamata. Sasa nilipokwepa ile akajiweka kwenye friji ilikuwa pale. Akajiweka kwenye friji kaenda kaanguka kule, vitu vikamwagika. Ndio sasa wakaingia wale mgambo wakanikamata kwa nguvu wote mle ndani, sasa wakanitoa nje. Naona kwa amenipiga piga hapo, ndio sasa kunileta huko.
Chacha sasa atakuwa ni mfano kwa wale watakaokaidi agizo la usafi.
Jumatatu apelekwe mahakamani, mtoe ushahidi ili vyombo vya sheria vichukue nafasi yake. Hatuwezi kuwa tunataniana, rais ametoa maagizo kwamba tufanye usafi kila mwishoni mwa mwezi na tufanye usafi, alafu baadaye kuna watu wengine wanakaidi.
Mzee, sio tunafanya usafi. Sasa tuna mwaka mzima.
Hatuwezi kufikia hatua hiyo.
Mkuu wa wilaya amejumuika na wakazi wa Katoro kufanya usafi maeneo mbalimbali ambapo wanabaini bado kuna mazingira ambayo yamesababishwa na wanadamu kuyaharibu, ikiwemo utupaji taka ovyo, uchafuzi wa vyanzo vya maji, hali ambayo inatishia afya za watu.
Na toa maelekezo kwa viongozi wote, kuanzia viongozi wa maeneo ya mitaa au vitongoji au vijiji, kata na kadhalika, tusiwe na huruma na watu ambao wanakwenda kuharibu vyanzo vya maji. Tusiwe na huruma kabisa. Hilo la kwanza. Na yeyote ambaye anavamia maeneo haya akionekana ashughulikiwe bila huruma.
Wananchi wa eneo hilo wanatumia maji ya visima, lakini bado hawajitoshelezi na hawana uhakika wa maji wanayotumia kama ni salama kiafya.
Kuna muda mwingine tulikuwa tunaamka muda wa saa 11 kwa ajili kuja kutafuta maji, tunakuta maji foleni ni kubwa, tunapanga foleni mpaka hata mida ya saa 4, saa 3 ndio tunayapata maji.
Shirika lisilo la kiserikali la Mshikamano wa Songa Mbele limejikita katika kutoa elimu ya usafi wa mazingira kwa jamii, lakini inakumbana na baadhi ya changamoto.
Jamii kutokuwa na elimu ya kutunza na kuona umuhimu wa vyanzo vya maji. Mbili, kuharibiwa vyanzo vya maji kwa shughuli za kibinadamu. Tatu, kutokuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta za afya na maji. Nne, kutokuwa na sheria ndogo ndogo zinazowabana wachafuzi wa mazingira na wanaoendesha shughuli za kibinadamu katika vyanzo vya maji.
Wananchi wa Katoro wamefanya usafi katika mitaa yao pamoja na kwenye vyanzo vya maji na kupanda miti.